Hello, karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado kuna Adam Hussein, lakini tuliokuwa nayo ni pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametoa wito mkali wa juhudi za kimataifa kushughulikia ushirikiano wa kijeshi wa Urusi na Korea Kaskazini na Iran.
Every day since, Russia has waged a war of aggression. The textbook example of a threat to international peace and security that this council was created to prevent and address.
Akisema kuwa ushirikiano huo utaweza kusaidia Moscow kusababisha mauaji nchini Ukraine na itahatarisha usalama wa kimataifa. Hata hivyo, Bwana Blinken amesema kwamba mataifa hayo matatu ni mataifa hatari duniani, akisema kwamba Iran, Urusi, Korea Kaskazini kama yataachwa hivi hivi yataweza kusababisha maafa ya ulimwengu. Blinken amesema hayo wakati wa kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu Ukraine kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, ambako Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, lakini pia waziri wa mambo ya nje wa Korea Kusini Cho Tae-yul na maafisa wengine wa ngazi za juu walihudhuria.
To Russia. And Tehran has trained Russian military personnel in Iran how to operate these weapons. Meanwhile, the DPRK has delivered trainloads of weapons and ammunition to Russia, including ballistic missiles, launchers, and millions of artillery rounds. Support from Tehran and Pyongyang is helping Putin inflict carnage, suffering, and ruin on innocent Ukrainian men, women, and children.
Anasema msaada kutoka Teheran na kutoka Pyongyang unamsaidia sana Putin kusababisha mauaji, mateso na uharibifu kwa wanaume, wanawake na watoto wa Ukraine wasiokuwa na hatia, kubomoa majengo ya ghorofa ya Kiukraine, maghala ya nafaka na bandari, kuharibu mitambo ya umeme ya Kiukraine, joto na vifaa vya gesi asilia kama vile hali ya baridi kali inavyozidi kuongezeka, basi ni kuhatarisha maisha ya hawa wa Ukraine. Mataifa yanapaswa kushirikiana kwa pamoja kuyazuia mataifa haya matatu yasiendelee kushirikiana katika masuala ya kuisaidia Urusi. Blinken amesema hayo wakati wa kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ambapo ameeleza namna ambavyo nchi za ulimwengu zinaweza zikatumia njia nyingine kuwadhibiti Urusi pamoja na washirika wake. Katibu mkuu huyo alionyesha wasiwasi wake kwamba kadri Urusi inavyoegemea zaidi uungwaji mkono kutoka kaskazini na Iran, ndivyo Iran na Korea Kaskazini zinavyozidi kutoa mapato yake. Na kadri Putin anavyotoa zaidi kwa Pyongyang na Teheran, ndivyo anavyozidisha vitisho kwa amani na usalama wa sio tu Ulaya, lakini katika Indo-Pacific, Mashariki ya Kati na kote ulimwenguni. Wakati Pyongyang ikiongeza uungaji mkono wake wa kijeshi kwa Urusi, Rais wa Urusi Vladimir Putin amejaribu ahadi za kijeshi na zawadi nyinginezo, ikiwa ni pamoja na kura ya turufu ya Urusi kusitisha kazi ya jopo la Umoja wa Mataifa la kufuatilia vikwazo na misaada inayodaiwa ya benki za Urusi kusaidia kaskazini kukwepa vikwazo, Blinken amesema. Haya yote kwa serikali ambayo imefanya majaribio zaidi ya 150 ya makombora ya balistiki tangu mwaka 2022 na ambayo kiongozi wake mara kwa mara anatishia kuangamiza Korea Kusini na Japan na nchi nyingine. Alisema Bwana Blinken kwamba Korea Kaskazini lazima Umoja wa Mataifa uwekee vikwazo vikali, isishirikiane na taifa lolote ulimwenguni ikiwa ni pamoja na Urusi. Hata hivyo, matamshi haya ya Bwana Blinken yanamaanisha kwamba pengine nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na NATO wameshindwa kuzidhibiti nchi hizi ingawa wameziwekewa vikwazo. Si Urusi, si Korea Kaskazini wala Iran ambayo haina kikwazo cha mataifa ya NATO. Katibu mkuu huyo pia alipuuza China kwa kuunga mkono kituo cha viwanda cha ulinzi cha Urusi. Uchina, mwanachama mwingine wa kudumu wa baraza hili, ndiye mtoa huduma kwa mkuu wa zana za mashine, vifaa vya kielektroniki na vitu vingine ambavyo Urusi inatumia kujenga upya, kuweka tena vifaa vyake, kuimarisha vita vyake na kuendeleza uchokozi wake wa kikatili, anasema Blinken. Katika maelezo yake, Zelensky alikashifu Urusi juu ya miamala yake ya silaha ya Korea Kaskazini na Iran. Urusi haina sababu halali hata kidogo ya kuifanya Iran na Korea Kaskazini kuwa washirika katika vita vyake vya uhalifu huko Ulaya na silaha zao kutuua, kuua wa Ukraine na kumsaidia Putin kuiba ardhi yetu kutoka kwa watu wetu, anasema Volodymyr Zelensky.
Waziri wa mambo ya nje wa Korea Kusini Choe alionyesha wasiwasi mkubwa juu ya ushirikiano wa kijeshi kati ya Pyongyang na Moscow. Kuongezeka kwa ushirikiano wa kijeshi kati ya Korea Kaskazini na Urusi, ambayo iliangaziwa na kutiwa saini kwa mapato ya kina ya ushirikiano wa kimkakati, sio tu kutishia amani na usalama katika peninsula ya Korea, lakini pia Ulaya. Inasikitisha kwamba Urusi, mjumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama na mojawapo ya mataifa yaliyoanzisha utawala wa kutoeneza silaha, inakiuka maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Choe pia alisisitiza kuwa ushirikiano wowote kati ya Korea Kaskazini na Urusi ambao unasaidia moja kwa moja au kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja uwezo wa kijeshi wa Korea Kaskazini ni ukiukwaji wa wazi wa maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kudhoofisha utawala wa kutoeneza silaha, anasema Choe, miongoni mwa mawaziri wa mambo ya kigeni kutoka Korea ya Kusini. Mataifa ya Ulaya wakati huu pamoja na yale ya muungano wa NATO yanatatazika juu ya kuikabili Urusi. Mataifa haya yanatazama njia ya kuweza kupambana na Urusi ambayo kwa kiasi kikubwa imeungana na mataifa mengine kijeshi ikiwemo Iran na Korea Kaskazini pamoja na Uchina, kama ambavyo mataifa hayo ya magharibi ama mataifa ya NATO kwa ujumla yanavyosema. Wakati huu anafikiria kwamba wakati ukikabiliana na Urusi, nyuma yupo Iran ambaye pia ana makombora ya masafa marefu pamoja na nyuklia. Lakini wakati huo huo lipo taifa la Korea Kaskazini ambalo kila kukicha linafanya majaribio ya silaha zake za kinyuklia, jambo ambalo inakuwa ni vigumu kuyadhibiti. Na hivyo mataifa haya ya NATO kwa kiasi fulani unaweza wataalamu wa mambo wanahitimisha kusema kwamba yameshindwa kukabiliana vilivyo na Urusi, ingawa yana idadi kubwa ya wanachama, lakini kwa kiasi kikubwa yanakabiliana na mataifa ambayo kwa kiasi kikubwa yamejiimarisha kiuchumi pamoja na kiusalama ama kijeshi zaidi. Basi mtazamaji, nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii. Utakuwa ukipata taarifa hizi moja kwa moja pale tu tunapoziweka katika mtandao wetu ama katika chaneli yetu hii ya The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ya ulimwengu.
To Russia. And Tehran has trained Russian military personnel in Iran how to operate these weapons. Meanwhile, the DPRK has delivered trainloads of weapons and ammunition to Russia, including ballistic missiles, launchers, and millions of artillery rounds. Support from Tehran and Pyongyang is helping Putin inflict carnage, suffering, and ruin on innocent Ukrainian men, women, and children. Demolish